Bwana, inaonekana una furaha sana baada ya Simba kuibuka na ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Siri ikoje hiyo?
Asili ni tumeibeba nchi, tumeibeba nchi kwa kweli. Tumeibeba nchi kwa sababu Simba ndo anayewakilisha nchi. Kwa leo tumeibeba nchi safi kabisa. Mimi kiukweli Kibu Dennis tumuongezee miaka 200 Simba.
Muongeze?
Miaka 200.
Hebu puliza kwanza, naona unataka kupuliza.
Hiyo ni ubaya ubwela. Simba.
Tumeona leo kwenye mchezo wenu Simba inaonekana inashinda kwa tabu sana, kama mchezo dhidi ya FC Bravo ambao golikipa wenu Pinipini Kamara ndo aliubeba. Leo hii tunaona Kibu Dennis Prosper anafunga goli dakika za jioni sana. Shida iko wapi?
Ukiangalia ule mpira kiukweli leo tumecheza dakika 60. Dakika 60 tumecheza. Dakika zingine zote ni kulala. Wale wamekuja na vitanda uwanjani. Wanalala, wanalala mno. Magoli kama haya ndio yanayotakiwa. Na vile sisi tumeonyesha umwamba kwa tunailinda nchi, tulikuwa tunaipigania nchi pale. Nchi sasa hivi ipo katika mikono salama na tunaenda kwao. Walichofeli kwamba kutuonyesha ubaya ubwela, kumbe ubaya ubwela ndio umetokea hapa. Kwa hiyo kiukweli Simba amebeba nchi.
Simba amebeba nchi, lakini bado safari hamjaimaliza. Mna alama 6, mmepoteza mchezo mmoja, bado michezo mingine mbele. Simba ifanye nini kuhakikisha kwamba inapokwenda ugenini ikapata angalau alama moja ama alama tatu?
Kikubwa tu ni kuhakikisha tunakuwa vizuri, tunafanya homework vizuri. Tukienda ugenini tujue namna ya kucheza vizuri, kwa sababu hata game iliyopita tumepoteza kwa dakika chache sana. Yaani ndani ya dakika 5 wamerudisha goli na kutuongeza. Kwa hiyo so far tunacheza vizuri hata ugenini. Kikubwa tu ni kuwaongezea wachezaji morali, kwa sababu kuna muda fulani kama wanakata pumzi.
Kuna ulazima wa kocha Fadlu Davids kuweza kuongeza wachezaji wengine dirisha dogo.
Ukweli upo kwa sababu namba 10 pia tunamhitaji na namba 6.
Namba 10 atoke nani aingie nani?
Tumuongeze tu mtu. Kwa mfano pale mimi namuona Joshua Mtale ampishe namba 10 mpya.
Mnamtaka Faisal?
Kashafika huyo.
Kwa hiyo dirisha dogo wanasimba mnamtaka Faisal Salum Feitoto.
Huyo atatangazwa siku ambayo linafungwa dirisha. Ndo anatangazwa usiku.
Wanasimba wengi wanatamani sana kumwona Faisal akichezea Simba, lakini wakati wa usajili anazungumzwa sana kwenye mitandao, lakini mwisho wa siku anaishia kucheza Azam FC. Vipi mwaka huu?
Mwaka huu lazima aje pale Msimbazi, hamna namna. Yeye mwenye roho yake. Yaani kabisa anatamani aje Simba, ila sema ndo mkataba unambana. Lakini Faisal ni mchezaji mkubwa kwa sababu ukiangalia pamoja na kuitumikia Azam na taifa pia kwa ujumla anaisaidia sana. Kwa hiyo akija Simba ni mahali takatifu. Atalinda nchi sehemu mbili, yaani atailinda taifa la Simba na taifa la nchi. Kwa sababu Simba nayo ni taifa ile.
Kwa hiyo tuseme kwamba Simba ndo gari limewaka ama bado mnajitafuta?
Simba hatujitafuti, Simba tunatengeneza kikosi. Kwa sababu malengo yetu ukiangalia sisi ilikuwa ni kutengeneza kikosi. Sasa ukiona timu inatengeneza kikosi na inapata alama 3, basi shukuru Mungu kwa timu inaenda vizuri. Kuna timu ambazo ziko bora na zinacheza na sifia sana hapa nchini. Ila ukiangalia mpira wao unabaki unacheka.
Timu gani?
Mbona inaeleweka? Timu nyingi wakina Ken Gold.
Yanga jana ametoa sare, nyinyi mmepata ushindi. Maana yake nini hiyo?
Yanga kiukweli hapana. Yanga labda tumtafutie ligi zingine. Kule amekanyaga. Kule kayakanyaga.
Atakuja kucheza na Mazembe hapa.
Yule Mazembe leo cheza naye jana na kufunga goli la dakika za kwenda. Wamshukuru Mungu, jana wamecheza malaika na wachawi. Kwa malaika jana wameamua kuwahurumia wachawi.
Wachawi na kina nani na malaika na kina nani?
Inaeleweka. Mazembe ni malaika kwa sababu ukiangalia kabla ya game walikuwa kanisani wanamuomba Mungu, wachawi kama kawaida walikuwa mituni.
Kwa nini unasema kuna wachawi na malaika hapa?
Wachawi wanaeleweka kwa sababu kwanza wanaeleweka. Wewe unaona kabla ya game kuna game gani ambao waliwahi cheza kwa hapo kanisani? Wanaomba Mungu popote pale. Kwa hiyo jana kweli ilikuwa game ya malaika na wachawi. Sema malaika wana huruma. Walivyoona wachawi tena ni majirani zetu. Kwa hiyo wakaona afadhali kwa sababu wananukia huku wapata hata karama kamoja itawatosha. Lakini kule wameyakanyaga kiukweli. Walikuwa wanatucheka sana, lakini Simba ukiangalia ni timu ambayo inatangaza vizuri nchi, lakini inajitahidi sana katika kuwakilisha taifa. Ila cha msingi tu ile timu waiongeze. Simba kuna baadhi bado. Kwa sababu ukiangalia hata mpira wa leo so far wale wamelala, ila kuna baadhi ya mapungufu yanaonekana. Timu inawahi kuchoka sana. Kipindi cha kwanza ukimwona Charles Ahoua kuna mpira aliukosa akaanza kuomba sabu mwenyewe. Yaani kajiomba sabu alivyoona ameukosa mpira. Sasa kwa namna hiyo na maana itakao wachezaji wajifikirie kwamba hata kama ni wachezaji wadogo ambao hawajashiriki michuano ya kimataifa, ndio mara yao ya kwanza, ila inatakiwa wajengwe kiakili, kwa ni mashindano makubwa na wenyewe wanajitangaza, so far wacheze mpira mzuri.
Wacheze kwa kuipambania nembo ya Simba, wacheze kwa kupambania viwango vyao pia na maisha yao.
Simba leo imeweza kuvuna alama tatu. Na mchezo unaofuatia bila shaka atacheza ugenini. Nini kifanyike ili kunusuru haya ambayo wanatokea katika mechi za nyumbani kwamba Simba anapata ushindi wa papatu papatu?
Na hisi Simba wamejifunza kwa sababu kwa game tulizozicheza hata wenyewe wanajifunza. Ukiangalia game ya kwanza home tumepata tabu kwa Bravos hivyo hivyo. Away tukacheza mpira mzuri, lakini ndio hivyo, dakika zikaamua tukafungwa mapema. Lakini cha kujikwamba wanataka waji kwenye mazoezi yao kuna kitu nitakao wakiongeze. Magoli yanatafuta, yani Simba inacheza sana nyumbani kuliko kwa mgeni wao. Yani wenyewe wanachezea sana mpira nyumbani kwao. Yani tumekosa mtu muhimu. Simba unajua blaza, Simba ni nzuri sana. Ila imekosa tu mtu mmoja namba 10 ambaye ana uwezo wa kuwalisha wale wa mbele. Unaona Mukwala na Ateba wanateseka sana, yani kama sio namba 9. Na wenyewe wanarudi wanakuwa kama namba 10, sio namba, kwa sababu tumekosa mtu mmoja tu ambaye ana uwezo wa kuwalisha wao wasipate tabu. Hata kama mpira umebadilika, lakini sisi tuna shida namba 10. Namba 10 wa muhimu sana kuliko hata namba 6.
Yanga unaionaje? Inaweza ikapenya ikafika robo finali?
Hapo sasa waache uchawi wa muombe Mungu. Waache uchawi wa muombe Mungu. Waache uchawi, waache sindano. Wanaeleweka. Yaani kwenye uchawi wakiona umefeli wanadunga.
Kwa nini wana Simba mnapenda kuwatania sana watani zenu Young Africans kwamba hawezi kufika popote?
Unajua siku njema huonekana asubuhi, si ndio?
Kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi, kwema.
Salama aisee. Samani.
Na
Nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Sehemu ya kulala? Sehemu ya kulala kupumzika.
Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa Kwandeka.
Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kwenda kama Mungu kakuongoza, ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu.
I say, sema mnayependa sema ninayependa.
Kuna lift Na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali.
Huduma zao ni nzuri.
Sana mno. Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.